Hivi hawa wamama wamefundishwa au wamepewa elimu ya nini watoto wao wanatakiwa kufanya? Yeye mwenyewe tangu amezaliwa alipewa kazi, alikuwa akipewa kazi. Kila kitu ni lazima afundishwe, hiki kinafanywa hivi, hiki kinaenda hivi. Muulize yeye vijana wake kawafundisha nini? Kama sio kwamba yeye yuko tu mtaani, vijana amewalea tu kama vile ni sahani iko kwenye kabati, ni kuitoa na kuiosha na kurudisha pale kabatini. Mama, labda mimi nikwambie hivi, sisi kitu tunachokihitaji sio siasa, sio kukaa nyumbani na kuangalia nyinyi. Kwa sababu nyinyi tayari mmesharogwa. Sawa, nyinyi sasa hivi mmesharogwa na hizo dini kwamba ndo kitu ambacho mnakijali kuliko kujali nyumbani kwenu. Sawa, sisi kitu tunachokihitaji, tunahitaji mazingira ya kazi. Tunahitaji kazi. Yaani cha kwanza tunahitaji kazi. Pili, tunahitaji malipo mazuri ya hiyo kazi. Unaona? Sasa kinachosikitisha ni kwamba nyinyi ambao ndo msingi wa kutufundisha sisi vijana, nyie mliwezaje kutoboa kwenye hayo maisha? Nyinyi ndo chanzo cha kutupoteza sisi. Kwa sababu kila tunapojaribu kuangalia tatizo ni nini, tunagundua nyinyi mnajipenda, nyinyi ni wabinafsi. Sawa. Sasa hivi wewe unaonekana unachokitetea ni dini. Sawa. Sasa labda nikuulize swali. Ni lini dini iliwahi kumsaidia binadamu wa kawaida? Na kama kweli inasaidia, ni waumini wangapi ambao ni waelewa, ambao ni tayari wametoka kwenye hayo maisha magumu, wamekuwa na maisha mazuri kwa sababu ya hizo dini? Hebu mjaribu kutueleza ili tuweze kuwaelewa nyinyi kama wazazi. Ni kitu gani ambacho dini hizo zinatusaidia sisi kama vijana? Zaidi zaidi watakwambia toa sadaka, fungu la kumi, vitu gani, hawajali nimetoa wapi. Si ndio? Niwe nimeiba, niwe nimefanyaje, wao hawajali. Wewe kama mzazi wangu natakiwa wewe ndo unifundishe tangia utotoni mimi natakiwa kufanya nini, natakiwa kuwa kwa muda gani, niwe wapi, nifanye nini. Lakini nyinyi mmeng'ang'ania hizo nafasi za serikalini, mmezing'ang'ania, yani mmezikumbatia, hamtaki kuachia. Alafu sasa hivi mnakuja mnaanza kurukaruka hapa kama maharage tu. Hamtaki kuachia hizo ngazi na wengine wakashika. Sasa mnatusomesha ili iweje? Hiyo nafasi ungekaa, mimi nikae nyumbani. Sawa, kila kitu unaniletea, endelee kufanya kazi mpaka muda wangu. Hata nitakapofika muda wa kufanya kazi, wewe uendelee kufanya kazi kwa ajili yangu. Kama unanisomesha hutaki kuleta kazi, mimi nafanyaje? Wewe mama, labda ngoja nikwambie hivi. Nenda ukae na ufikirie. Sawa, unachokizungumza sio kweli. Wewe unalaumu badala ujilaumu wewe. Sasa unamlaumu nani? Kwa sababu nyinyi si ndio mmekaa hapo, si ndio watu wakubwa? Kwa sababu matatizo haya yanayotokea sasa hivi ni msingi wa ile miaka 2000 na kuanzia 2000 na 2000 kupanda mpaka 2010. Ndio matokeo haya. Kwani waliokuwa wanaandamana ni watoto wa mwaka gani? Kuanzia 2000 kuja juu. Kwa nini wanaandamana? Si hawana kazi? Na wale wenye kazi bado haina mafao, haiwatoshelezi. Nyinyi mlioko huko juu mnatakiwa mshuke, kwa sababu nyinyi mnajiita wastaafu. Sasa wastaafu mmefanya nini kutusaidia sisi tulioko chini ambao ni watoto wenu? Nyinyi hamfikiri taifa, mnachojifikiria ni nyinyi kama nyinyi, yani ubinafsi umewajaa. Ubinafsi umewajaa. Nenda mfikirie upya. Mfikirie nyinyi ndo mungekuwa mmewazaa wazazi wenu. Walivyowalea ndivyo mlivyotulea sisi. Nafikiri hilo Linakutosha. Nenda kwanza ukafikirie kiundani zaidi, halafu ndo uje na chochote cha kuzungumza kinachoeleweka. Ila sisi hayo mambo ya dini sijui vitu gani kwetu havi make sense, wala havipo kabisa.
Kwa hiyo msituzuie vinywa tusiseme, wala msitutangazie kwamba rais amesema kanisa lifunguliwe. Alilifungia kwa nini? Atueleze sababu alizokuwa amefunga hilo kanisa, sababu zilikuwa ni zipi? Hana sababu. Kwa hiyo hatuwezi kuchekelea kwamba oh, kanisa la Gwajima limefunguliwa. Limefunguliwa na nani? Ni nani aliyelifungua? Tukisema oh, vurugu baada ya uchaguzi.